Kitu kwanza, mimi nataka kwanza nifahamu kwanza harakati za uvuvi hapa unapiga mchana peke yake.
Yep. Harakati za uvuvi inaingia jioni saa 12, afu kutoka ni asubuhi saa 12. Yaani kama jeshini vile.
Sasa hapo kwenye saa 12, yani hizo harakati za usiku sisi tunazitaka sana.
Yeah.
Una muda gani kwenye kazi ya uvuvi?
Hapa na miaka 2 hapa.
Kwenye miaka yako miwili, tukio gani la ajabu ambalo umewahi kukutana nalo?
Tukio ambalo nilishawahi kukutana nalo ni tulikuwa katika njia ya meli. So unajua meli inatoka Zanzibar inakuja Dar. Kwa hiyo katika harakati za usiku kuna changamoto kubwa sana, nisikufiche ndugu yangu, kwa sababu tukitia nanga kule katika boti, kuna siku moja tushawahi kutia kwenye njia ya meli. Sasa katika tulivyotia pale usiku kama mida ya saa 7, nikaota ndoto moja kali sana ambayo kwamba babangu na babu yangu wanataka kunizuru, kumbe ile ndo wananiamsha. Kwamba ilikuja meli ikawa inakuja, ikabidi nichukue kisu niende nikakate ile amara ya nanga ili tu tusogee, tuwashe mashine ya boti yetu, tusogee mbele meli ile situfikie.
Wewe ukafanikiwa?
Tukafanikiwa kutoka pale na meli ikapita zake. Muda huo usiku tukaanza kugeuza kuja katika soko letu kupaki boti yetu na kuangalia mambo yetu mengine ya kesho, safari nyingine tena kurudi beach.
Sasa hapo kuna kitu watu wanasema, watu wanaivua usiku wanakutana vitu vingi vya ajabu. Wewe kitu gani cha ajabu ambacho umeshawahi kukutana nacho?
Cha ajabu kikubwa ndo hicho, ila kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo ni vipo lakini sikuwahi kukutana navyo, wenzangu wanakutana navyo, kama kukutana na yule samaki wanamuita papa, kwa sababu usiku ndo anatembea. Kuna yule samaki anaitwa papa, kuna kama vyombo kama hivyo meli na nini nilivyokuambia, meli na papa ndo vitu vya hatari sana. Kwa samaki wakubwa wakubwa, meli na nilia huyu papa ndo wanakutana naye sana kwa mara nyingi, lakini ila sisi tushakutana na meli.
Sasa kuna hilo wanasema kuna watu wanakutana na majini humu baharini. Kuna ukweli wowote?
Majini ukweli upo, kwa sababu kila mtu anapokuja huko anakuwa anajipanga kwamba mwingine kaaga nyumbani, mwingine hajaaga. Kwa wale ambao hawajaaga wanaona live. Yaani wale ambao wameaga wanaona, lakini vile vinakuwa haviwakaribii kwa ile sehemu ambayo wapo. Ila kwa yule ambaye hajaaga atakuwa ni anapata changamoto, nazulika, kesho utakuta amempeleka kwa mganga wapi mikoani, ndio hivyo anaachana na kazi ya bichi, anakuwa washamba tena, anarudi kwao. Kwa hiyo sisi ambao tumeaga, si tumeaga, kwa tunaviona kwa mbali lakini havifiki pale tulipo.
Kwa hiyo unataka kusema wengi wanaokutana navyo ni wale ambao kwao hawajaaga.
Wengi ambao wanakutana navyo vinawazuka, wote tunaviona, ila sasa wale ambao wanazulika, wale ambao hawajaaga, ila sisi ambao tumeaga vinapita kwa mbali unaona, lakini haviwezi kusogea pale ulipo wewe.